Wawili wa kiume ili wanipumzishe mizigo.
Two sons, so that they can carry my burdens.
Tulibeba mizigo nyewe watoto.
We carried a lot of burdens, you children.
Tulienda shambani na nyinyi mgongoni.
We went to the farms with you on our backs.
Tulienda kushota maji huko mbali, muko mgongoni.
We went to fetch waters with you on our backs.
Inafika saa umekomala, mtoto fagia pale.
Now that you're grown, we ask you to sweep.
Ni nyumba yako, kama hutaki najiendea mchumba yangu.
You say it's your house. If you don't want to sweep, I'm going to.
Mtoto, chukua etao pepa, panguza meza.
You're telling your child to take a paper towel to wipe the table. They get mad. They don't want to anymore.
Anaenda chumbani.
They go into their room.
What?
He went knocking on the door. The child answers, "What do you want?"
Leave me alone.
The father is knocking, but the son is saying, "Leave me alone."
Basi ndio hivyo, baba akajuta, kaenda kwa mtoto wa pili.
That's how it is. The father regretted, and he went to the second son.
Yule mtoto wa pili akasema, sitaki.
That second son said, "I don't want to."
Maana kichwa anageuza kwa sura.
You know how you guys do your face?
Akasema lakini
The father, but that second son said, I upset my parents.
nilimsumbua mzazi wangu. Kama nishakuwa na hiki kifua,
Though I already have this big chest,
alifanya kazi, alinilisha, alinikunywisha maziwa,
my father worked before me. He fed me. He gave me milk.
alinivika. Oh, ngoja niangalie kapicha kangu ningali mtoto,
I see my picture when I was young. My father used to take care of me.
kasketi kazuri, kakiato keupe, tunywele tumechanuliwa.
I used to wear beautiful skirts, a little white shoe with my hair fixed.
Kama na huyu ni muda wa kusikia mahubiri.
Muri aka kanya n'akanya ko kumva ijambo ry'Imana, umuvugabutumwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mukae.
Twicare.
Yaani muda huyu ni muda kama shetani anaupiganisha sana.
Uyu mwanya ni umwanya shetani akunda kurwanya cyane.
Kama watu tulikuwa na tunatulia hivi sasa ndio utaanza kuona viti vitakuwa wazi.
Akanya abantu aho twari duturiye twicaye dutekereje, hageze umwanya w'ijambo ry'Imana intebe zica zigaragara.
Tuombe watu wakae watulie, tusikilize
Turasaba abantu bicare batekereze, twumvirize.
kile Mungu ambacho ametuandalia.
Twumvirize icyo Imana yaduteguriye kuri uyu munsi.
Amena.
Amen.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Oh, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
Tusimame. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
Nilifurahia
Tuaguruke, Aracakora igikorwa.
Mwami, dushima Mwami wo mu ijuru kuri byose bimaze gukoreka, muhabwe icyubahiro n'amashimwe n'ibyawe. None isaha n'aka kanya, Mwami wo mu ijuru, turarengukanye umukozi wawe Databuja watoranije kuri uyu munsi, agiye kutubwira ijambo ryawe. Papa, wongere Mwami wo mu ijuru muhaguruke Databuja, agiye guhaguruka kutubwira ijambo ryawe. Mana, turagusabye Databuja, urushirizeho Mwami, uba hafi yiwe, umwambike inkomezi. Mana, ni umuntu ubuntu nashoboye umushoboze. Ewe Uhoraho mu ijuru, uzoba ukoze. Mana yo mu ijuru, amajambo agiye kutubwira, Mana, niyongeze Mwami cyangwa ngo agabanye icyo wamutumanye Mwami, aricyo Mwami agaburira Mwami abera bawe. Uzoba ukoze kibirengesha byose. Ndetse natwe Mwami shengero turiteze Mwami kurya no kunywa Mwami ku byera byawe Yesu tugiye kugaburirwa. Turagusabye Mana, wongere wugurure amatwi yacu, twugurure amatwi y'imitima n'ay'imibiri, aho tugiye Mwami kwakira ijambo ryawe, nirize mu gutwi ngo riserukire mu kundi, ariko ijambo ryawe rize ryibire mu mitima yacu Mwami, kuko ijambo ryawe ni impamba, impamba Mwami y'uru rugendo rwo kuja mu ijuru. Turasabye Mana Umwami udutahuze Yesu, uzoba ukoze Mwami. Turataramuje ikitari cyawe cyose, turataramuje Mwami b'abadayimoni Yesu bateza abana kurira. Turasabye ijambo ryawe turyumve mu mutekano. Urakoze byose kubyumvise kandi kugiye kumuhagarika Mwami, mu izina rya Yesu Kristo tubisabye byose twizeye, amen.
Ni wakati wa kusikia neno la Mungu.
It's time to hear the word of God.
Kwa majina ninaitwa Josephat,
My names are Josephat.
kwa wale ambao hawanijui.
To those who do not know me,
Tuna kanisa kubwa ya online
we have a great church online.
sababu journaliste wetu Bukuru
Our YouTuber Bukuru,
akiweka vitu kwenye mtandao,
when he posts videos on YouTube,
katika siku mbili utakuta watu 100 wameshaangalia ile mambo.
in just 2 days you find 100 viewers.
Bukuru, Mungu akubariki kwa kazi unayofanya.
May God bless Bukuru for the work that he does.
Kwa hiyo tunaposema na kanisa mahali hapa,
So when we're speaking to the church here,
tunasema pia na wale ambao wanatufuata kwenye mtandao,
we're also speaking to those who are watching us.
na wengine wanatumaga ujumbe kwamba asante kwa huduma mnayoifanya, tunaifurahia.
And others also send us messages giving us thanks in the work that we do.
Kwa hiyo tunapoambia kanisa ambao tuko pamoja,
So when we say or speak to the church that we're with,
tunaambia pia na wale ambao wanatufuata.
we're also speaking to those who are watching us.
Tunapoombea wagonjwa mahali hapa,
When we pray for the sick here,
tunaombea na wagonjwa ambao wanatufuata kwenye mtandao.
we're also praying to those who are watching us.
Neno letu la leo ni wana wa Mungu.
Our today's word is God's children.
Wana wa Mungu.
God's children.
Tutasoma neno la Mungu Yohana Mtakatifu ama Yohana Injili,
We're going to read the scripture, the book of John, the ministry of John,
sura ya kwanza tutaenda kwa mstari wa 12.
chapter 1. We're going to read verses 8, verses 12. Yet to all who did receive him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Tumeona watu wameshukuru kupata watoto.
We've seen people giving thanks for receiving children.
Ndiyo, kabla hujapata watoto ni machozi.
If you don't have kids yet, it's sad or it's a sorrow.
Najua mama huyu alipofanya ndoa yake na mume wake,
I know this mother, when she got married to her husband,
imepita kama miaka 2 hajapokea mtoto.
it went 2 years without her having a child or conceiving.
Sasa tulipokea maombi hayo, niombee, niombee mchana na usiku,
We received the prayer request day and night,
na Mungu amemjibu sasa.
and God has answered her prayers.
Tena anamjibu kwa haraka sawa vile alivyoomba.
And God has answered fast.
Hiyo ni baraka ya Mungu.
That is a great blessing from God.
Tunaongea juu ya watoto.
We're speaking about children.
Tunakuta katika kuitwa mtoto,
We find that in being called a child,
Inakuja kwa njia nyingi,
It comes in many different ways.
ila neno la Mungu limetuambia
But the Word of God tells us that
wale waliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao
those that received Jesus Christ to be their personal Savior,
ndio wamebadilika kuwa watoto.
those were made to be children of God.
Sasa wenye hawajampokea
So those who have not received him yet, Jesus Christ,
Yesu ni watoto wa nani?
whose children are they?
Sisi tuliompokea Yesu
We that have received Jesus,
tumepata kibali cha kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
we've been made to be children of God.
Kama haujakuwa mtoto wa Mungu,
If you are not a child of God yet,
wewe mwenyewe unajipatia jibu, uko mtoto wa nani?
you know yourself the answer, you know whose child you are.
Kuna aina mbalimbali za kuwa mtoto.
There are many different ways of being a child.
Kuna watoto wanaozaliwa kwa ndoa.
There are children who are born in marriages.
Kuna watoto wanaozaliwa katika kuzaliwa mara ya pili kwa ubatizo.
There are children who are born the second time for baptism.
Kuna watoto ambao wanakuwa watoto kwa njia ya wazazi wa rafiki. Wale watoto wanakuwa watoto wa fulani na watoto wa fulani wanakuwa ni wa jumla watoto wao watu wamependana.
There are children who are called to be child of their friend's mother or friend's parent.
Na katika huu kuitwa mtoto,
And in being called a child,
baba ambaye amenizaa kwa damu
my biological father,
ana wadogo zake.
he has his younger siblings too.
Kwa lugha ya kwetu Afrika hatuwaiti wa anko, tunawaita baba mdogo ama baba mkubwa.
In our African tongue, we do not call them uncles. We call them fathers or our great fathers.
Kwa hiyo tunaona sisteme ya kuitwa mwana
So in being called a child,
inaendelea tena ni ndefu.
it's very long and it has many types of ways.
Katika mila zetu za Kiafrika,
In our African traditions,
watoto wa binamu yangu
my cousin's children
wanakuwa watoto wangu pia.
become my children too.
Kwa hiyo tunajikuta wewe mwanadamu
So you as a human,
una sehemu nyingi za kuitwa mwana, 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 mtoto, mtoto, mtoto.
you find yourself being called, you find yourself being called a child in many different ways.
Sasa hapa Marekani hawa watoto ambao tumezaa
But here in America, the children that we've given birth to, they are a bit confused.
wanapata mchanganyiko kidogo. Wamoja ni wa anko,
Some are our uncles
na wakati wangepashwa kuwapa heshima ya baba,
when they should be respected as fathers.
na wengine wanafika mpaka wanasema kwenye ninaenda ni baba, kwenye ninaenda ni mtoto, kwenye ninaenda ni mtoto, kwenye hii mambo ya Kiafrika iko namna gani?
And some get to the point where that wherever they go, their father or their child, they say these African things are confusing.
Lakini furahia kuitwa mtoto,
But rejoice in being called a child,
sababu katika hiyo
because in being called a child, you'll receive help.
utapokea msaada. Hiyo ni heshima kubwa kuwa una watu ambao unawaita baba.
That is a big respect. Having people that you call father.
Lakini siku ya leo tunataka kuongea juu ya watoto wa Mungu,
But on this day, we're going to talk about the children of God.
kuzaliwa kwa njia ya kuamini,
Being born in the way of faith.
kuzaliwa kwa njia ya kubadilika.
Being born in a new way.
Tuna mifano miwili ya watoto katika Biblia.
We have two examples. Two examples of children in the Bible.
Watusomee Mathayo 22 mstari wa 28,
Let us read the book of Matthew, chapter 22, verse 28.
tutafika kwa 33.
We read through 33.
Tuone aina ya watoto.
Let us see these two types of children.
Soma kwa Kiingereza kama umeona, na wa Kiswahili ama Kirundi atasoma.
Matthew 22, 21
21 from 28 to
to 33. Let us read in Jesus' name.
Amen.
What do you think? There was a man who had two sons. He went to the first and said, "Son, go and work today in the vineyard." "I will not," he answered. But later he changed his mind and went. Then the father went to the other son and said the same thing to him. The second son answered, "I will, sir," but he did not go. Which of the two did what his father wanted? The first, they answered.
Jesus said to them, "Truly I tell you, the tax collectors and the prostitutes are entering the kingdom of God ahead of you. For John came to you to show you the way of righteousness, and you did not believe him. But the tax collectors and the prostitutes did. And even after you saw this, you did not repent and believe him. Listen to another parable. There was a landowner."
Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu.
Ndio.
Akajibu akasema, naenda bwana.
Ndio.
Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, kati ya hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa kwanza. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili mwamini. Sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Amen.
Nasikia kama hizi lugha zinanichanganya kidogo.
These languages are confusing me.
Je, kati ya hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Between these two children, who did his father's will?
Wakamwambia ni yule wa pili.
But the disciples answered, it's the first one.
Ile Biblia imesema ni wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na hii Biblia ya Kiingereza haikusema kwamba yule mtoto wa kwanza alisema ndiyo nitaenda, lakini akabadilisha. Ilisema basi tafsiri ama waandishi wa Biblia, mnajua Biblia hizi zimeandikwa kwa miaka tofauti, labda mashine inaruka. Ni wanadamu wanaandika, wanakopi zile zilizoandikwa zamani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaona watoto wawili hapa.
Here we have two children.
Huyu baba alikuwa na muda mgumu
This father was in his challenging times to his children too.
kwa watoto wake. Anategemea, ninafurahi, nina watoto, ninasimama mbele ya kanisa, ninashukuru, sante Mungu umenipa watoto.
He was happy. He was depending on the fact that he has children. I'm standing in front of the church and I'm giving thanks. Thank you, God, you've given me children.
Nilikuwa tasa, nikakuomba ukanipa watoto, watoto wawili wa kiume, ili wanipumzishe mizigo.
I was not able to conceive, but now I have children. Two sons, so that they can carry my burdens.
Tulibeba mizigo nyinyi watoto.
We carried a lot of burdens, you children.
Tulienda shambani na nyinyi mgongoni.
We went to the farms with you on our backs.
Tulienda kushota maji huko mbali, muko mgongoni.
We went to fetch waters with you on our backs.
Inafika saa umekomala, mtoto fagia pale.
Now that you're grown, we ask you to sweep.
Ni nyumba yako, kama hutaki najiendea mchumba yangu.
You say it's your house. If you don't want to sweep, I'm going into my room.
Ale huko mchumba,
You go into your room,
mama analia juu ya mtoto.
but your mother is crying because of you.
Basi kama hutaki kufyagia, sasa kufyagia ya namna gani itatuma wewe unakasirika na kwenda chumbani?
Therefore, if you do not want to sweep, what kind of sweeping are they asking you to sweep that will cause you to go in your room and upset?
Wamama zetu walifyagia na mfyagio.
Our mothers used to sweep the ground.
Hii nyumba yote unaifyagia,
They would sweep like a house this big.
unainama na mfyagio, na ukimaliza unazoa, unaenda kule kwenye wamechimba shimo kutupa.
They would bend with a broom. After sweeping, you Pick it up. And then you go where they already dig the hole and you put it.
Lakini munyumba uko naambia mtoto chukua itao pepa, panguza meza.
But in the house, you're telling your child to take a paper towel to wipe the table. They get mad. They don't want to anymore.
Anaenda chumbani.
They go into their room.
Huyu baba alipata hatari.
This father was facing troubles.
Huyu baba alipata hatari.
This father was sorrowful.
Anaenda kwa mtoto wa kwanza.
He went to his first son.
Mtoto wangu, nenda shambani ufanye kazi hii na yeye.
My son, go to the farm and do this and that.
Akasema, ndiyo baba, nitaenda.
He said, yes, sir, I'll go.
Baba akafurahi.
The father was happy.
Mtoto chumbani pa, loki anaweka pa, anasubiri mtoto alienda.
But the child went to his room. He locked his room. The father was waiting for the son that went into the vineyard.
Anaona tu gari iko pale.
But he only saw the car outside.
Alienda hajaenda.
The father wondered if the child went or not.
What?
He went knocking on the door. The child answers, what do you want?
Give me alone.
The father is knocking, but the son is saying, leave me alone.
Basi ndio hivyo, baba akajuta, kaenda kwa mtoto wa pili.
That's how it is. The father regretted, and he went to the second son.
Yule mtoto wa pili akasema, sitaki.
That second son said, I don't want to.
Maana kiswahili kwa sura.
You know how you guys do your face?
Akasema lakini
But that second son said, I upset my parents.
nilimsumbua mzazi wangu. Kama nishakuwa na hiki kifua,
Though I already have this big chest,
alifanya kazi, alinilisha, alinikunywisha maziwa,
my father worked before me. He fed me. He gave me milk.
alinivika. Oh, ngoja niangalie kapicha kangu ningali mtoto.
I see my picture when I was young. My father used to take care of me.
Kasketi kazuri, kakiato keupe, tunywele tumechanuliwa.
I used to wear beautiful skirts, a little white shoe with my hair faced.
Alikuwa ananishika vizuri.
My father used to take care of me.
Ndiyo baba nitaenda.
Yes, Father, I'll go.
Haleluya.
Amen.
Baba akasema
Then the father said,
hii ni mfano, lakini mfano mambo ilitokea.
this is an example, but it's something that happens.
Akauliza watu, muniangalilie bayama, mie niko na watoto wawili, ninawaambia waende shambani.
Jesus asked the people, I have two children. I tell them to go to the vineyard.
Wa kwanza alikubali, baadaye akanyosha mikono,
The first one accepted or agreed, and then later on he changed his mind.
hataki kwenda tena.
He did not want to go anymore.
Ndo nikaenda kwa wa pili, akanyosha mikono, hataki, lakini sasa amekubali.
So I went to my second son. He said he did not want to go, but then he accepted.
Nani mwenye aliyefanya mema?
Who did what his father wanted, or who did good?
Kwanza alikataa, baadaye akakubali.
The first one refused. The second one refused, then went.
Kwa upande wangu bote ningewapatia zero.
On my behalf, I would have given them all a zero.
Ilifo tuwe open kwa wazazi wetu, tuonyeshe heshima, tuonyeshe upendo, tuonyeshe kutii.
We need to be open to our parents. Let us show respect. Let us show love. Let us show obedience.
Sasa unaweza sema bana tukujia sasa watoto.
You might say, they are attacking us children now.
Huu mfano wa watoto,
This example of children,
tuko tunaelekea ufalme wa mbingu.
we're going to the kingdom of heaven.
Tuko tunaelekea ufalme wa mbingu.
We're going to the kingdom of heaven.
Hii neno nimeifurahia sana.
This word, it pleased me.
Mungu anasema, au neno la Mungu linasema, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana.
God said, or the scripture says, all of those who received him, he gave them to become children.
Sasa kuanzia kwa ministre, kuanzia kwa president, kuanzia kwa bishop, padiri,
So from the ministry, from the ministers and presidents, to the bishop, to the priests,
level zote, kwanza ukubali kuwa mtoto
all of the levels, from whether you accept it or not, first you need to be a child in front of God.
mbele za Mungu. Alivunja kiburi yote ya ubosi.
He broke every pride of being the boss.
Mimi ndo mkubwa.
You say, I am the leader.
Anasema mtoto wewe.
He says, you are a child.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Angesema waliompokea wote amewapa uwezo wa kuwa wakubwa.
If he had said, let those who all received Christ, he gave them the power to be great,
Yeye tungekuwa tunapigwa makonzi pa.
who all been knocked on our heads.
We Mkristo unayumba yumba kidogo, bose anasimama anapiga makonzi makonzi makonzi.
You as a Christian, you moving around, the boss stand up, the boss will stand up and start hitting you.
Lakini anasema hakuna boss, hakuna wa kuweka mikono mumufuko,
But the scripture says, there's no boss, there's no one is That's allowed to put their hands in their pockets.
Si wote chini.
We're all children, we're all under.
Hii neno nimeipenda sana.
I was really pleased by this word.
Lakini hata kama tumeambiwa si wote chini ya ulinzi,
But even though we're told that we're all under the authority of God, in the world, there are others
duniani kuko wengine wangali wanapenda kuwa juu ya wengine.
who still desire to be above others.
Ni neema ya Mungu kama utapewa
It is the grace of God. If it will be given to you to be
kuwa kiongozi wa watoto wa Mungu.
a leader of God's children.
Kwanza umeanza kuwa mtoto wa Mungu, ukapewa neema, sababu kila kundi lazima liwe na msimamizi.
First, you need to be a child of God. And then you're given the grace. Because each group needs a leader.
Wewe ni mtoto wa Mungu, lakini umepewa kuangalia wengine watoto wa Mungu.
You are a child of God. But you were given to look after other children of God.
Kwa hiyo bado ungali na yule aliye juu yako.
So you still have someone who's above you though.
Sisi wote duniani tunasema Mungu ni Baba, lakini inafika tunataka kandamizana.
All of us in the world will say God is Father. But it reaches to a point we all want to look down on each other.
Ninapofanya dhambi, nikigombana na mke wangu, nikigombana na mtoto, nikigombana na jirani, ile nilikuwa ninaadhibu, hakuna shida, mimi ni kiongozi.
When I sin, if I fight with my wife, when I fight with a child, when I fight with my neighbor, you say I was punishing them, I'm the leader.
Nani amekudanganya?
Who lied to you?
Nani amekudanganya?
Who deceived you?
Sote tushuke chini, sote tushuke mbele za Mungu ili ijulikane kweli wewe ni mtoto wa Mungu.
We all should be humble. We should all be humbled in front of God, so that it will be known that you are a child of God.
Antiokia
In Antiochia,
ndipo niliona vyanaume vijitu vikubwa vinene wako natembea taratibu, wanasema taratibu, wanasema maneno ya upole, wanasema maneno ya kufariji.
they saw strong and great men. They were walking slowly. They were speaking humbly. They were speaking words of comfort. They were speaking words of comfort.
Huyu anakuja na kufoka, hali anafika, ajulikane yeye ni nani, ajulikane yeye ni nani.
This person was where they are at. To be known who they are. They need to be known who they are.
Nikodemo alikuwa mtu mkubwa, mtu wa heshima.
Nicodemus was a great person. He was a respected person.
Akasema, ngoja nifuate huyu mtu Yesu.
He said, let me follow this person, Christ.
Yesu akamwambia, unataka kunifuata we na heshima yako yote, utakubali kushuka?
Jesus said, you want to follow me with all of this respect you carry? Will you accept to be humble?
Akamwambia, sasa ndugu yangu, kama unataka kunifuata, tutakurowanisha na hizo nguo zako zote na hizo ndevu zako zote, tutakutia mumai, ndo uwe umekubali kama umezaliwa na ubadiliki.
He said, brother, if you want to follow me, we have to put you in water with all of your clothes, all of your beard. We'll have to baptize you. You'll be accepted that you are born again and you will change.
Akasema itakuwaje?
He said, how will it be then?
Lakini mwisho akakubali.
But in the end, he accepted.
Mtu mzima, mtu mkubwa, kama hajabadilika na kuwa kama mtoto mdogo, ni vigumu ndugu yangu kuongoza kanisa ya watu wangali na heshima, vigumu sana.
A grown-up person, a respected person. If he has not changed and become like a child yet, it is very hard to lead a church of people who are honorable. It's hard.
Lakini ukiongoza kanisa ya watu ambao wameshabadilika na kuwa kama watoto wa Mungu, ni vyepesi, sababu wewe ni msimamizi tu wa kupokea ripoti, lakini wanajua wanayemwogopa.
But if you lead the church of people who have changed and are like children of God, it's easier. Because for you, you just receive reports. But they know who they fear.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndugu mpendwa, wachungaji ama viongozi na wao ni watoto wa Mungu kama wewe.
Beloved, pastors or leaders, they're also children of God like you are.
Kwa hiyo usimwogope mtu yeyote duniani, muogope yule uliyemfuata na kumwamini akakubadilisha kuwa mwana wake.
So do not fear anyone. Do not fear anyone on earth. Fear he who you have followed and have believed in him. He has changed you and made you his child.
Haleluya!
Amen.
Tunapomaliza kukubali kuwa watoto wa Mungu, tunakuwa na ulinzi juu yetu.
When we finish, when we accept to be children of God, we have protection over us.
Tunakuwa na ulinzi juu yetu, sababu Mungu anajali watoto wake.
We have protection over us because God cares for his children.
Ndiyo maana tumeambiwa tuombe kwa kila shida uliyo nayo.
And that is why we were told to pray in every circumstance.
Omba Mungu wa mbinguni, usiombe mwanadamu, usipigie magoti mwanadamu, pigia magoti Mungu aliye mbinguni.
Pray to God. Do not pray to a man. Do not bow down to a man. Only kneel down in front of God.
Unapolia tu, Yesu,
When you cry, you say, Jesus,
kitu kilikuwa mbele yako kinataka kuzuru, unaona kinatoweka.
whatever that's in front of you and that's about to harm you, it moves.
Mtu anatereza anataka anguka.
When a person slips and they're about to fall, and you say Jesus Christ, you don't end up falling.
Ukitaja Yesu hautaanguka tena. Hii ni nini?
What does this say?
Maana yake kuna mamlaka iliyo kubwa kwa wote waliokubali kufanyika wana wa Mungu.
It means that there's authority that's greater to those who have accepted to become children of God.
Turudi katika mwili.
Let us look into the flesh.
Tunakuta katika Luka 15
We find that in Luke 15,
mstari wa 11 ukisoma hadi 32 unakutana mtoto
verse 11. If you read through 32, you find a child
aliyeishi vizuri nyumbani mwa baba na utajiri mwingi walikuwa nao.
who lived well in his father's home with great health, wealth they had.
Baba alikuwa na watumishi,
The father had servants.
akasema mie nachoka kuishi hapa, watu wengi, sifanyi vyenye ninataka, nataka nijitokee hapa.
He said, that child said, I'm tired of living here. It's too many people. I don't do whatever I want to do. I want to leave my father's home.
Na hizi manka zote hizi ziko zinasemewa kwa watoto wanaume bayama.
And all of this, it's all being said to sons.
Mbona hawasemi juu ya watoto wanamke?
Why aren't they speaking to women?
Ni kusema watoto wanaume ndio wa trouble tu.
So that say are the boys only the troublemakers?
Nafikiri na watoto wanamke wanakuwa na trouble nao.
I think even female men are troublemakers too.
Hapana. Basi Mungu atusaidie.
Therefore, may God help us.
Labda hii neno inasema juu ya mtoto,
Maybe this word may be concerning child, because all of us, male or female,
kwa maana sisi wote, mwanaume mwanamke, aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wake amekuwa mtoto wa Bwana.
who have received Christ to be their personal Savior, you have become a child of God.
Haleluya! Hakuna cha mwanaume, hakuna cha mwanamke mbele za Mungu, sote ni wana wa Mungu.
There's no male, no female. We're all children of God.
Kwa hiyo tujilinde, sababu siku ikaribu, siku ikaribu.
So let us protect ourselves, because the day is soon to come. The day is soon to come.
Wenye kwenda kumasomo huko, mjue nyinyi ni watoto wa Mungu, mjue nyinyi ni wainjilisti, muendelee kufanana kama watoto wa Mungu, na Mungu atatukuzwa akiwa mbinguni.
Those who go to school, you should know that you're children of God. You need to know that you're evangelists. Continue to look like children of God. And God will be exalted in heaven.
Ndiyo, majaribu ni mengi, mahitaji ni mengi.
Yes, there's a lot of temptation. It's a lot of prayer requests.
Naweza sema ngoja nichukue hii 1000.
They won't say, let me take this 1,000.
Nikifanya dhambi limoja haitanizuru.
If I sin, it's okay. It's just one sin. It won't affect me.
Hapana mpendwa, nyuki akisha uma mtu
No, beloved. A bee, after it stings a person,
na ule mdomo wake mrefu wa kuuma
and its long tail that hurts you, it stays in your skin.
unabakia ndani ya mwili wa mtu, haitarudia kuwa nyuki halisi ama originale.
It won't be an original bee anymore.
Kwanza hairuhusiwi kurudia katika zizi la nyuki wengine,
That bee is not even allowed to go back into where it came from,
sababu hana tena kifaa.
because it doesn't have that little tail anymore.
Ndiyo maana tuogope dhambi.
That is why we should fear sin.
Wakati tunafanya dhambi, tunamhuzunisha huyu baba yetu aliyetuzaa, wala hakutuzaa kwa tamaa ya mwili.
When we fall into sin, we're making our Father who gave birth to us upset. He did not give birth to us physically.
Ndivyo neno la Mungu linasema.
That's what the scripture says.
Ndivyo neno la Mungu linasema kwamba hatukuzaliwa kwa tamaa ya mwili.
That's what the word of God says. That we were not born by the desires of the flesh.
Tuangalie Mathayo
Matthew chapter 8,
8:18
verse 18
kwa mstari wa 22.
through 22.
Msomaji tusomee kwa jina la Yesu.
Let us read. When Jesus saw the crowd around him, he gave orders to cross the other side of the lake. Then a teacher of the law came to him and said, "Teacher, I'll follow you wherever you go." Jesus replied, "Foxes have dens and birds have nests, but the Son of Man has no place to lay his head." Another disciple said to him, "Lord, first let me go and bury my father." But Jesus told him, "Follow me and let the dead bury their own dead." Amen.
Amen. Tusomee mwingine.
Naye Yesu alipoona makutano mengi wakimzunguka, aliamuru kuvuka kwenda ngambo. Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Yesu akamwambia, mbweha Mbweha wana pango na ndege wa angani wana vioto, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Mwingine katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao. Amen.
Amen. Hapa tunaona kwamba kufuata Yesu
Here we see following Christ.
sio lele mama, ni ufuate sauti yake, usifuate watu wengine kwamba nimefisha, kwamba nina nini, kwamba niache kwanza niende kusalimia wala kuaga.
It's not easy. It's you should follow his voice. Do not follow anyone else. That I have lost someone, that I'm facing this, that let me not go first and others.
Ni komandema ya kijeshi kufuata Yesu.
It is an army command to follow Jesus.
Ni kama kichaa.
It's like you have to be insane.
Maana yake ukiamua kufuata Yesu,
That means when you decide to follow Christ,
ndio maana amesema tuwe kama watoto wadogo.
that is why he said we should be like little children.
Mtoto mdogo anaumia kwa dakika, baadaye inaisha.
A little kid, they're hurt in 1 second, and then the next second they're happy.
Unamnyima chakula kwako leo, kesho atakuja tena.
When you refuse them food at your home today, tomorrow they'll come back.
Hana shida na mtu.
They have no grudges against anyone.
Ndivyo watoto wa Mungu tunastahili kuwa.
That's how children of God should be.
Tuwe watu wa kujua kusamehe.
We should know how to forgive.
Aliyekufanyia kosa leo, jioni rafiki yako, bila unafiki.
He that wronged you today, he should be a friend in the evening without hypocrisy.
Ni hapo tutaonekana tuko watoto wa Mungu.
And then we'll be known to be children of God.
Katika kufuata Yesu hakuna masababu.
In following Christ, there shouldn't be reason.
Fanya kwanza kazi yake na mambo mengine baadaye.
Do his work first, and everything else will follow.
Ni vile tunafanya watoto wa Mungu.
That's how children of God should do things.
Ukiwa mtoto wa Mungu, Mungu anasema kaa ni kukaa,
When you're a child of God, when God says sit down, you should sit down.
simama ni kusimama.
When he says stand up, you should stand up.
Sasa watu walimzunguka.
So people were surrounding Jesus.
Watu walimzunguka wakaja wengi.
A crowd surrounded him
Sababu ilikuwa fasi nyepesi, fasi ya bonde, hakuna shida.
because it was a simple place. It was a plain. There was no problem.
Tajiri anakuja, mugari yake anapaki pale.
The rich man came in his car and he parked it there.
Akasema hapa nataka nitoe kamtihani, nijue kwamba kweli wanakuja kubadilika ama wanakuja tu kuona miujiza.
He said, I want to give him a task. Let me see if they're really changing here or they're just coming for miracles.
Wakapanda ndani ya chombo, wakaenda sehemu nyingine.
They went into his car. They went somewhere else.
Unafikiri ni wote waliomfuata?
Do you think all of those that followed him?
Wengine walibaki wakasema hatuwezi enda huko, sababu hawangeenea ndani ya boti hiyo.
Some people stayed and said, we cannot go across the lake because they wouldn't have fed into the boat.
Ingebidi wengine waende kando kando ya barabara, kando kando ya maji.
Some people had to walk along the road, along the waters.
Wanaenda wanaangalia Yesu anafika pale.
They were saying Jesus is there.
Huo ni mchoko.
This is tiring.
Wengine niache kwanza niende kuzika Bwana Mesie.
Some people are like, let me go bury my father.
Wengine sababu mbalimbali.
People had different excuses.
Kufuata Yesu sio lele mchezo.
Following Jesus, Sio it's not a joke.
Unaona hiki ningestahili kukifanya, mbona wenzangu wako nakifanya?
You see this that you're supposed to be doing. You say others are doing it too.
Mbona wengine wa Kristo Marekani wako hivi?
You say other Christians in America are doing this.
Je, hawataenda mbinguni?
Aren't they going to go to heaven?
Hii mbingu ni ya waporo tu.
Is this heaven for
Watu wanaanza kubishana ndani ya mioyo yao.
people start going back and forth?
Na mimi ninaamua kujifanyia hivi.
You say, oh, okay, I'll also do this.
Kama wale hawataenda mbinguni, basi na mimi hakuna shida.
If those people won't go to heaven, then I don't care. I also won't go to heaven.
Mpendwa, kuna moto unakuja.
Beloved, there is fire that's coming.
Kuna moto unakuja.
There's fire that's coming.
Kama utastahimili hiyo moto,
If you're going to endure the fire,
uende uwashe oven,
go turn on your oven,
uweke mkono ndani ya oven kule chini, imekuwa rouge kabisa.
put your hand into the oven, and lay your hand. When the oven is already red, go test the fire a little bit.
Uende ufanye test kidogo. Ukisikia ni mtamu, basi endelea na unayoyafanya.
When you feel it to be sweet, then keep doing what you're doing.
Endelea na yale unayoyafanya.
And then keep living the life you're living.
Ukisikia kule muoven ni pachungu, jiswali wewe mwenyewe, hivi kweli ni vizuri, lakini vinanibeba kwa hii moto yenyewe ninatoka kuonja.
If you feel that in the oven is really hot, then ask yourself, so, is it good or bad? If it's good, but it's going to take me to the fire that I just tasted.
Sasa huyu moto wa milele usiozimika, usiopunguza makali, Huu moto tunaouona wa oven, mnajua kwamba tunaongeza, unaongeza, unaongeza, inawaka sana ama inapunguka.
So this eternal fire that does not, it's never quenched, that is always on This oven fire that we always see, you know that we can add it or we can add it, or you can reduce the fire.
Sasa uende kwa ile oven yako utie ku 7, usikie gisi itakuwa.
But then go into your oven, put it on 7 or high, and see how it's going to be.
Uanze kwanza utie kumoja, uangalie gisi itakuwa.
Start on low, see how it's going to feel.
Bado mkono ungali kule, uongeze kidogo,
If you still have your hand in there, add on some more fire.
utajipatia jibu.
You'll give yourself an answer.
Yesu anataka tuwe na amani hapa duniani na mbinguni, kama vile yule mtoto wa kwanza
Jesus wants us to have peace here on earth, in heaven too. Like the first child who said,
alisema sitaenda.
the second child who said, I won't go.
Wa kwanza alisema nitaenda, hakwenda.
The first child said, I'll go. But he changed his mind later.
Tuifananishe na nini?
What can we compare it to?
Tuifananishe na wewe Mkristo
We should compare it to a Christian
ambaye Mungu anakutafuta,
who God is looking for.
lakini unasema ndio kila siku kwenye kanisa, kila siku kwenye maombi, kwenye kwaya, lakini hautaki kuacha yale yote ya dunia.
But you say, yes, Lord, you say, you go to church every day. You go to prayers every day. You go to choir every day. But you do not want to let go of the worldly things.
Na mengine unaanza kukopi, unaongezea juu ya mengine.
You start copying other things. You add on to what you're already doing.
Na iwapo wengine mpaka sasa si wa Kristo, wako huko tu wanaogelea ndani ya bahari ya ulimwengu, wanafurahia, lakini mwisho wanakuja kujitambua,
And others, it reaches to the point where they leave Christianity. They're just swimming in the world. They're rejoicing in the world. But in the end, they regain their conscience.
oh my God, nimetenda maovu mbele za Mungu, ninatubu.
They say, oh my God, I have sinned in front of God. I repent.
Na natubu kwa kumaanisha kuacha.
I repent, which means I won't do this again.
Ona muda huu wote nilipoteza katika ulimwengu, Mungu nisamehe.
Look at all this time I wasted in the world. Lord, please have mercy on me.
Na parapanda inapolia ananyakuliwa.
And when the day comes, you'll be taken to heaven.
Na wewe uliyebaki ndani ya kanisa kwa muda mrefu
And you who stayed in the church for so long, you get lost.
unakuja kupotea. Kuna watoto wengine wa kiroho, sio wa kimwili.
There are other children. I'm talking about spiritual children, not our physical children.
Kweli ni watoto, lakini Mungu anaposema fanya hivi,
Yes, they're children. But when God tells them to do this, they don't want to.
hataki. Mkono mfuko.
They have their hands in their pocket.
Kwa nini nifanye hivi?
Why should I do that?
Mimi mwanaume mzima nidanganyiwe danganyiwe tu.
Me, a grown up, a grown man, being lied to anyhow.
Hii ni uongo.
This is a lie.
Uko Mkristo, unaitwa mtoto wa Mungu, lakini hautaki kufanya mapenzi ya Mungu.
You are a Christian. You're called to be a child of God. But you do not want to do the will of God.
Utakuwa upande upi ndani ya watoto hawa wawili?
On what side are you on between these two children?
Turudi kwa maisha ya kimwili.
Let us look at our physical life.
Watoto tubaki ndani ya mikono ya wazazi.
Children, let us stay in the palms of our parents.
Wakati tunajiamulia kuenda huko, huko si salama.
When we decide to go far, it's not safe far.
Huko ni kwa wale watoto wapotevu tu ambao hawajali tena Mungu.
Far is only for those who are lost. Those who do not care for God anymore.
Wakati uko katika mikono ya mzazi, mzazi atakuombea maombi mazuri.
When you are in your parents' palm, your parents will pray for you.
Mungu mtoto wangu, Mungu mkumbuke mtoto wangu, Mungu bariki mtoto wangu.
They'll say, God, my child. God, remember my child. God, bless my child.
Lakini unapojifanya mkaidi, unaanza kuombewa kama vile tunakemea majini.
But when you make yourself to be hard-headed, they start rebuking you every day.
Mungu, kutana na huyu mtoto.
God, meet this child.
Haya maombi kweli ni mazuri?
Are those good prayers?
Haya maombi kweli ni mazuri?
Are those good prayers to be prayed for?
Ni vizuri wapendwa, tujue sisi wenyewe kama kweli tuna madigrii, kama tuna madiploma, kama tumesoma.
It's good, beloved, that we should know for ourselves that if we have degrees, if we have diplomas, if we are educated, ask yourself,
Jifikiri wewe mwenyewe, hivi venye niko nafanya vitanifikisha wapi?
are the things that I'm doing, where will it take me to?
Tuko katika njia mbili, mlango wa mbingu na mlango wa kuzimu.
We are in two paths. The doors of heaven to the doors of hell.
Ninaenda wapi?
Where am I going?
Tumesikia makapi itaenda wapi na ngano zitaenda wapi?
We heard where chaff is going to go. And the good seed, where it's going to go.
Tungali na muda.
We still have time.
Kama wewe ni mtoto wa Mungu, kama wewe umeshabatizwa lakini umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu,
If you are a child of God, if you've been baptized, but you've went against the will of God,
fanya kama yule mtoto aliyekataa kwenda, baadaye akajitambua.
do like how that child did, who refused to go first. But then later on, they changed.
Biblia inasema akatubu na akafanya alivyoamuliwa na mzazi wake, na mikono ya Mungu bado ingali wazi.
The Bible said he repented. And he did what he was told to do.
Haleluya, haleluya!
And the hands of God is still open. Amen.
Mungu atakupokea.
God will
Na kwa bahati nzuri, Mungu ni mwema.
And by his grace, God is good.
Mungu haendi mbali.
He does not go far.
Unapomkaidi anaenda kando kidogo.
When you refuse him, he just steps aside.
Unaposema Mungu, ninakumbuka niliyoyafanya, anarudi tena na kukumbatia kama mtoto mpendwa.
When you say, God, I remember what I have done, he comes back to you and hugs you again.
Haleluya.
Amen.
Tunaona gisi imekuwa kwa huyu mtoto kwenye Luka 15.
We see how it was for this child in Luke 15.
Huyu mtoto amechukua mali
This child who took all of his possessions and left, he went and was destroyed.
akaenda kuharibu. Maisha yakamkuia magumu.
And then life became hard for him.
Akajitambua ndani ya moyo wake, ngoja nirudi kwa baba, hata kama sitaitwa mtoto basi niwe mtumishi.
He realized in his heart, he said, let me go back to my father. Even though I won't be called his child anymore, let me just be his servant at least.
Ndugu waliopewa neema wakaikataa neema, kuipokea tena vigumu.
Beloved, those who were given grace, but they refused the grace,
Mpendwa, chunga neema hiyo uliyopewa, chunga nayo vizuri, usinyang'anyiwe.
to receive it, it will be difficult. Hold on to the grace that you were given. Hold on to it tight so it won't be taken from you.
Tunaenda kumaliza.
We're going to finish.
Je, wewe ni mtoto mtiifu?
Are you an obedient child?
Tunaenda kimwili kwanza.
We're speaking about our physical world.
Mzazi wako anafurahia maisha yako?
Are your parents happy with your lifestyle?
Neno la Mungu linasema na sisi wazazi
The scriptures say that as parents, we should not tempt our children.
tusichokoze watoto wetu. Labda kuna mambo tunayafanya ndio yanasababisha watoto wanacharuka.
Maybe there are things that parents do that will cause our children to become anyhow.
Lakini kukwambia kufyagia, kukwambia kupika ile mboga, hiyo ni kukuchokoza kweli?
But your parent telling you to sweep, your parent asking you to cook, is that really tempting you or trying you?
Si sababu ya tumbo yako.
Isn't it for your own stomach?
Na mimi mzazi nile matunda ya kazi yako ya mikono yako.
Me as a parent to also be able to eat the fruits of your work.
Hii kweli inasababisha unaita polisi.
Why are you calling the police on me?
Mzazi wangu ananisumbua sumbua na hii vyakula vya Kiafrika, mimi sikule havyo, mimi nishakuwa yangu mzungu, mimi ni makedano.
My parent is bothering me every time with this African food. I don't like it. I am already an American. I like McDonald's only.
Ananiambia nipike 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 nipike.
My parent is asking me to cook every time.
Kamata yeye mwende mfunge.
Take him and take my parent, lock him up.
Hii kweli ni haki?
Is it really fair?
Hii ni haki kweli?
Are you being fair as a child?
Watoto, msifanye hivi kwa wazazi wenu.
Children, do not do this to your parents.
Please, kama una shida na mzazi wako, pigia mie, nitakuja kukusaidia.
Please, if you have a problem with your parent, call me.
Jina la Bwana libarikiwe.
I will come and help you. Amen.
Na sisi wazazi tujue jinsi ya kuishi na watoto wetu vizuri.
And as parents too, we should know how to live with our children.
Hata kama tunakuwa na hasira,
Even though we might get upset, let us protect ourselves from cursing our children, because it happens to them.
tujilinde kusema maneno mabaya, sababu inafika, inatokea.
It happens when we curse them.
Hii nchi ni nchi mbaya, nchi ya wazungu kuishi nje.
This is a terrible country. A white man's country, living outside.
Hii nchi wao ndo wanatawala nchi, lakini analala chini ya kilalo.
This country, they're the ones watching this country, but they're homeless.
Hii inayomfikia huyu mzungu.
What has happened to white people?
Na wewe mpendwa, usipojiangalia ukabaki ndani ya mikono ya wazazi, mkabaki connection nzuri na wazazi, inaweza ikakufikia hapa duniani.
If you're not careful also, if you don't stay in your parents' hands, if you don't stay in good connection with your parents, this thing might happen to you. Here in the world, in heaven,
Mbinguni ndiko kwetu, lakini tusipotenda yanayostahili wanaokwenda mbingu, tutakuwa wa homeless, kubakia duniani, wengine wanaenda mbinguni.
is where our home is. If we do not do what we're supposed to do, we'll become homeless. We'll stay in the world. Others will go to heaven.
Huu ni homeless.
That's being homeless.
Mateso itafika sasa wakati ninabaki,
It's sorrow. It will happen. When I stay, I'll start crying.
fulani ameenda, ninabakia, basi mnikate mkono.
Oh, someone went. I stayed. Please cut my arm.
Wanaanza kukata, wanakata ingine.
They'll start cutting your arm. They cut another arm.
Kujikomboa kwa damu, sio wote wataweza, sio wote wataweza.
Saving yourself with your own blood. It's not everyone who will be able to save themselves. It's not everyone who will be able to save themselves.
Bado neema ipo.
But we still have the grace of God too.
Tumsogelee Mungu, tutubu kwa Mungu, tumwambie Mungu sorry, umenipenda, umemtoa mwana wako wa pekee, ukanipa heshima ya kufanyika mtoto wa Mungu,
Let us approach God. Let us repent to Him. Let us say, God, we're sorry. You have loved me. You gave your only son. You made me to become the child of God.
lakini nikakaidi,
But I refused you.
nikafanya makosa.
And I wronged you.
Nimewakosea wazazi wangu wa mwili, nimemkosea hata Mungu.
I wronged my physical parent. I wronged God.
Naomba unisamehe tena, unipe moyo wa kuacha, nisirudi tena.
Please, Lord, forgive me. And give me the heart to stop doing it. So I won't do it again.
Nimekuwa mtoto mbaya.
I was a bad child.
Tayari unamaliza.
Now you're finished. You're
Nani yupo anataka kujipatanisha tena na Mungu?
Who here wants to reconnect with God?
Wewe ni mtoto wa Mungu mzuri, lakini kumepita ka challenge kadogo,
You are a good child of God, but you faced a little challenge.
ukajikuta umemkasirikisha mzazi wa ulimwengu na wa mbingu.
Find yourself making your parent upset. You made your parents upset on earth.
Nenda ubia, I'm so sorry, niliyokuwa ninayafanya nimekuta nimekuumiza.
Tell them you're sorry. Say, whatever I did, I found that I made you hurt you.
Unayonifanyia mimi, kumbuka na wewe unaweza ukayafanyiwa baadaye.
What you do for me, what you do to your parents, they'll also do it to you.
Hautabakia kuwa kijana, hautabakia kuwa binti, na siku utakuwa na watoto.
You won't remain a youth forever. You won't remain to be a young lady forever. There'll be a day where you'll give birth to children too.
Baada ya kuomba msamaha,
After asking for forgiveness,
ile yote laana ilikuwa juu yako inasafishwa.
all of the curses that you had will be taken away.
Msalaba umekuja kwa ajili ya kutuosha dhambi na makosa na laana ya mauti iliyokuwa juu yetu.
The cross came to cleanse us from our sins and the curse of death that was upon us.
Jina la Bwana libarikiwe. Kama upo, dakika moja tuombe kwa pamoja.
If you're here, we have 1 minute, we're going to pray together.
Wenda hata sio hata dhambi, ila umefanya kitu fulani ambacho hakimpendezi Mungu.
It might not be a sin, but you did something that did not please God.
Karibu mwambie sorry Jesus, na Mungu atakusamehe.
Welcome and say sorry to Jesus, and God will forgive you.
Kama hakuna, tunaenda kukomea hapa.
If there's no one, we're going to finish here.
Neno la Mungu, tunamwona mmoja anataka kusema sorry kwa Mungu wa mbinguni, sio mwanadamu, na Mungu anasikia maombi yako.
The Word of God. We see one person. They want to say sorry to God, to our Heavenly Father, not a human. And God will hear your prayers.
Ogopa sana
Karibu tuombe kwa pamoja.
Welcome so we may pray together.
Hawa sio watenda dhambi tu, hata na mimi
These are not sinners only.
mwisho
pia
Even I
wangu
nasema I'm sorry Jesus, yale yote nimeyatenda
say sorry, God, for everything that I did
ya
ambayo hayakukufurahisha.
that was not pleasing to you.
Nani mwingine? Karibu tuombe kwa pamoja.
nikifikiri mwisho wangu
Welcome so
Mwambie Yesu, wewe umekuja kupiga magoti.
Tell Jesus.
Kwa sauti ndogo mwambie yale unayoyasikia yanakuhukumu ndani ya moyo wako,
nina
Whisper to Jesus. Tell him the things that are judging you.
nikifikiri
na umwambie Mungu nisamehe,
And say to God,
mwisho.
na mimi nitaomba na wewe.
and I'll also pray with you.
Mungu ishie mahali pa kuinuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watoto wako, sio wakubwa, watoto wako, haleluya, wanajikuta wanakumbuka kwamba wao ni watoto wako, hawakuenda sawasawa na mapenzi yako ndani ya ulimwengu huu. Mfalme, wanasema sorry, wanasema sorry. Badilisha maisha yao, wakumbatie tena, warudishe katika upendo wako, warudishe katika protection yako, nuru yako iwaangazie, hema lako liwafunike, wape ushindi wa kushinda ulimwengu huu. Na siku moja Baba, parapanda ikilia wakuone. Futa majina yao katika kitabu cha hukumu, andika majina yao kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu, haleluya. Neno lako linasema watakachofungua kinafunguliwa, watakachofunga kinafungwa. Nasi Baba, kwa mamlaka unayotupa tunasema wafunguliwe, wafunguliwe kila laana, kila mikoshi, kila balaa, kila nguvu zote za giza ambazo zilifuata maisha yao na kuwarudisha nyuma. Mungu wasamehewe, wajaze tena nguvu mpya ya kuwa watoto wako rahisi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu kwa kuwa umesikia maombi yao na kuwasamehe na kuwaosha tena na kuwavika tena nguo nyeupe. Mungu wetu asante, tunaomba machache, mengi yatoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu Baba, naenda kunyoosha mkono kwa wale wote watafuata ujumbe huu na neno hili. Mungu wetu, kwenye vyombo, Mfalme, watakapopiga magoti na kutubu wasamehewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa kuwa unatenda hayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Ni wakati tunaombea wagonjwa na wenye mahitaji mbalimbali.
It's time to pray for the sick and people with different prayer requests.
Watoto wa Mungu
Children of God,
wanapokuwa na mahitaji na kumwambia Yesu mahitaji yao, Mungu anasikia.
when they have prayer requests, they tell God their prayer requests. God hears.
Mungu ni Baba, sikio lake liko kwa watoto wake.
He is our Father. His ears are for his children.
Huyu Mungu sasa wema wake Hata yule anayekaidi
His goodness Even to those who refuse him.
kwamba mvua ya Mungu inanyesha kwa wazuri na wabaya.
Says he rains rain for the good and the bad.
Hey, Mungu ni mwenye neema.
Our God is of mercy.
Naomba wajakazi wa Mungu mufike tuwasaidie watoto wa Mungu,
I'll ask the intercessor to come so we can help children of God.
tuwaombee.
Let us pray for them.
Msimamizi wa leo karibu, naomba karibu.
Welcome.
Wanaokuja juu ya magonjwa wainue mkono.
Those who are here because they're sick, please raise your hand.
Mama mgonjwa, wote wagonjwa naona. Nitampa mikrofoni mjakazi mkuu wetu wa maombi, atapaza sauti kwa ajili ya wagonjwa na tutaenda kuwagusa wagonjwa wote. Karibu.
Tuombe.
Ndio.
Jehova mtakatifu, majeshi, mfalme wa amani, ukasema ni kwangu nami nitawapumzisha katika tena siku ya pekee, siku ya neema.
Haleluya. Asante Jehova. Pokea ufungulivu, pokea amani, pokea uponyaji.
Mama huyu amejua ni kwako pako msaada, amejua ni kwako pako makimbilio, pako uponyaji, pako ufungulivu katika jina la Yesu Kristo.
Mishale yote iondoke, maumivu yote iondoke tangu sasa, tangu sasa, damu ya Yesu. Oh, moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, lamba na uteketeze kila nguvu zote za giza kwa jina la Yesu.
Baba, ninaleta maisha yake yote, maumivu yake yote.
Unajua mahitaji yake, unajua kilio chake, unajua machozi yake.
Asante Yesu, wewe ufungue. Asante Yesu. Rantika saile menegride.
Kwa jina la Yesu funguliwa, kwa jina la Yesu funguliwa, damu ya Yesu mwili mzima, kwa jina la Yesu.
Bwana wa majeshi, wewe ufungue kila vifungo vyote vinavyofunga maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
Magonjwa ya zamani na magonjwa ya sasa vilivyojiinua ndani yako, nguvu za giza, shetani, kobra, maimuna, sherife, hata nguvu za uchawi, chini, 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 mamlaka yote ya kuzimu chini, pokea kufunguliwa tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana wa majeshi, ninakata ni kila koneksio yote chafu katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Gusa, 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 vunja, vunja, teketeza, haribisha kila ngome zote za yule mwovu shetani. Baba, uende ufungue, uende utende kazi. Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, gusa anzia kwenye utosi wa kichwa, uende wa santa ritaka saile menegride.
Uko Mungu, uko Baba, uko Jehova, uko Mfalme. Asante Yesu Kristo wa Nazareti.
Uko mwema, mfalme wa amani, uinuliwe na ubarikiwe.
Ninaangamiza Mungu, watoto hawa wamekuja kwa ajili ya kushtaki mateso na magumu waliowasumbua.
Ninaenda kukataa ni kila nguvu zote za giza, kichwa kuluma pasipokuwa na santaka uritika raisa ile menegride utaka ile menepai.
Kwa jina la Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto, moto wa mbingu, moto wa mbingu, moto, moto, kwa jina la Yesu, moto, moto, moto wa Yesu.
Mungu safisha yote raisa ile menegride. Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, Mungu wa kuita na kutenda kazi ni wewe Jehova. Nini siyowezekana kwako? Mbona yote inawezekana.
Ogopa, ondoka, aga na wende, aga na wende, aga na wende, toka kwa jina la Yesu, toka shetani kwa jina la Yesu.
Vunja kila maumivu yote ya kichwa, vunja kila maumivu yote ya kichwa katika jina lako Yesu Kristo. Inayokuwa mikono ya wanadamu asanta kasite menegride iende itoweke na iangamie utakasariti ketira saranta kegome urasite mene pairantike
Achia mtoto huyu, achia mtoto huyu kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu ukulambe
ranta kasaile menegride tire sile mene pai.
kwa jina la Yesu.
Bwana wa majeshi, safisha, ondoa kila maumivu yote, ondoa kila kinyume na kazi yako katika jina la Yesu Kristo.
Ndio takuja baadaye. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu awe jibu mahitaji yako yote, magonjwa yote chini, magonjwa yote chini, magonjwa yote chini, damu ya Yesu, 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 mwili mzima, pokea uponyaji, pokea ufungulivu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Acha neema ya ufungulivu ionekane, acha neema ya uponyaji ionekane. Hakuna aliyekuja kwako amepata kurudi jinsi alivyokuja. Ulisema njooni kwangu nami nitawafungulia, bisheni nami nitawaara. Santa kura sile menegride. Vunja na kuangamiza, haribisha vyote Jehova.
Mungu ishie mahali pa kuinuka.
Baba, teremuka hadi kwenye kifua, gusa na utengeneze kifua chake sasa, gusa na utengeneze kiuno wana ego.
Uko Baba, uko mwema, uko mtakatifu. Pokea mahitaji ya mjakazi wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu.
Ore rasile menepai. Mungu, tengeneza mjakazi wako, chichi ni chombo chako, ukasema hiki ni chombo.
Sikia mahitaji ya mtoto wako, analia mbele zako.
Baba, uende ukitengeneze katika jina la Yesu Kristo.
Najua jicho lako ni juu ya watoto wako, najua sikio lako ni kwa watoto wako.
Tengeneza chombo chako kisimame na kukutumikia sasa.
Baba, pokea mahitaji yote, magonjwa yote chini, magonjwa yote chini, nguvu za giza chini, Baba, mavamizi yote ya kuzimu chini, magonjwa kutoka wanadamu chini, tunaangushia Babeli chini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme.
Maumivu yote yapotelee mbali. Rasanta meregride. Ukasema wewe si mwingi wa hasira, Mungu wa rehema. Rehemu watu wote waliopitia, rehemu watu wote walioutenda, rehemu Baba kutembea kinyume na ahadi zako. Ranta kasaile menepai. Umtendee mema katika kutendea wengine.
Damu ya Yesu mwili mzima, damu ya Yesu mwili mzima.
Unaposamea wengine mchana wa leo, acha nayo umkumbuke, acha nayo umsamee, acha nayo umtengeneze tena ili apate kurudia kwenye kisima chako.
Anapofunguliwa, familia yake ifunguliwe, watoto wake wafunguliwe, wazazi wake wafunguliwe, ndugu na marafiki wafunguliwe. Kila pepo ya mauti inayozunguka ndani ya familia yake tunaangushia chini kwa mamlaka uliotoa kwa wanaokuabudu na watoto wako.
Mutakasaile menegride. Bwana mtendee mema mtakatifu. Oh, ranta kasaile menegride. Ondoa kila maumivu yote, ashimame imara.
Kwa jina la Yesu uwe jibu kwa mahitaji yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh, sema naye katika ndoto. Rita kasaile menegride.
Mungu ishie mahali pa kuinuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Zungumza naye yaliyo mapenzi yako na atayatimiza kama vile mwana.
Na bomoa na kuharibu ngome zote za kuzimu, milima yote inayoinuka juu ya watoto wa Mungu kwa jina
Ranta kasile menegride. Baba, timiza yaliyo ndoto katika jina lako Yesu Kristo.
Mana ubushobozi, Mana y'urukundo, Mana y'ububasha, nongeye kurenguka imbere yawe, ndengukana umusavyikazi wawe.
Asante Bwana, uko mwema. Kumuleta mahali hapa si kwa bure, kumfikisha katika hema lako kuna lengo. Ranta kasaire mene pa oh rasite mene gride.
Urazi impamvu aciye bugufi imbere yawe. Mu izina rya Yesu, ibitero by'indwara mu muryango, umwana wiwe nawe nyene ubwiwe, mu izina rya Yesu, akira kubohoka, akira kubohoka, akira kubohoka, akira inkomezi z'Imana, akira gukira ubunyene mu izina rya Yesu, umuriro wa Yesu umubiri wose mu izina rya Yesu, akira kubohoka mu izina rya Yesu Kristo.
Mukumbatie tena Bwana wa majeshi, mukumbatie kwenye kifua chako, mukumbatie kwenye kifua, mukumbatie, ni mwana wa Abrahamu, umutendee mema, usiwe kumpungukia na kumwacha. Acha neema iguse, acha neema ifanye kazi katika jina lako Yesu Kristo. Wema na fadhili zako Bwana acha zitende kazi Yesu Kristo.
Asante Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunaleta wote mganga mikononi mwako, mtakatifu je watakatifu rantaka saide meregride.
Uko Mungu, haleluya.
Uko mwema Bwana, jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa mtoto huyu, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu kwa mtoto huyu, damu ya Yesu kwa mtoto huyu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto mkali, moto mkali, moto mkali, moto mkali, moto mkali, moto mkali, moto wa Yesu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, uko mwema. Tukulinganishe na nani? Tukufananishe na kitu gani? Katika jina la Yesu. Utakarasaire menegride rakasite menegride nitakasaire mene pai ruti kasaire mene pai ratakasa raisaire mene pai ritekesa. O Bwana, tengeneza peke yako Bwana, Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, gusa mwili wake wote mzima mtakatifu, gusa mwili wake wote mzima Jehova, endelea kufungua, endelea kufungua, endelea kufungua, endelea kufungua kwa jina la Yesu. Vunja na kukatakata. Asante Yesu, kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, endelea kukata na kuangamiza kila hewa zote chafu zipate kuangamia kwa jina la Yesu Kristo.
Wengine tulishaombea, mnaweza rudi, mnaweza rudi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mnaweza rudi.
Neema yako ishuke, gusa kwa jina la Yesu.
Mtoto huyo afunguliwe, mtoto huyo afunguliwe, mtoto huyo afunguliwe.
Uko mwema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu,
Pepo hii iondoke, pepo hii iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto huyu, rehema zako Mungu, rehema zako Mungu, rehema zako Mungu, rehema zako.
kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, gusa na kufungua vyote, teketeza Bwana kila hewa zote, maimuna shimo kwa jina la Yesu.
Pepo ya mateso, pepo ya mateso, pepo ya mateso, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto mwili mzima, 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 moto washa, moto washa, washa moto, washa moto.
Mapeluya pate kuondoka kwa jina la Yesu. Ninakataa, ninashusha moto, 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 moto utenda kazi, moto unaua, moto utenda kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, Baba, Mungu wa mbinguni, kwa rehema zako, kwa rehema zako, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo na kuamuru, piga yona wende, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Angamiza, teketeza, vunja, gusa, gusa Jehova, gusa, gusa Jehova, gusa kamanda wa vita, Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, tengeneza Bwana, tengeneza Kristo.
Mungu mwenye rehema, samehe mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Neema yako Mungu, neema yako isingalichoka.
Haleluya! Uko Mungu, uko Baba, uko Jehova.
Unapokumbuka wengine Bwana, endelea kumkumbuka.
Asante Jehova, asante Mfalme, Mungu mkuu, Mungu mtakatifu, tuko mbele zako Baba, Mfalme wa wafalme, kiongozi wetu mkuu, tunaleta kanisa lako nzima Baba.
Unapofungua, endelea kufungua katika jina lako Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, wema na fadhili zako Yesu, wema na utukufu wako Baba, katika jina lako Yesu Kristo.
Kuna wale wanaojitambua na wale wasiojitambua, wale wenye mateso wanaojitambua na wasiojitambua, acha mkono wako ushuke Baba.
Tenda kazi Bwana wa kazi, gusa tumbo yake yote, gusa na utende kazi katika jina lako Yesu Kristo.
Umetangaza kwamba uko mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunanyoosha mkono hata kwa wale wako mbali.
Neema yako yatosha Mungu, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Usingelikukumbuka watu uko mwema.
Mungu wetu mtakatifu, hawana msaada, hawana msaada, hawana mahali pa kukimbilia, bali ni kwako tu Baba. Wanapofuata kipindi hiki, wanapofuata neno hili, wanapofuata huduma hii Baba, kwenye mitandao, wapokee uponyaji. Wenye mizimu wapone, wenye magonjwa yanayosumbuana, wenye matatizo ya tumbo wapone kwa jina la Yesu. Waliotupiwa vitu vya kufisha, waliolishwa vitu katika ndoto, wapokee uponyaji kwa jina la Yesu. Walio na pepo ya mauti inayoandama ndani ya familia wafunguliwe, wawe huru kwa jina la Yesu. Baba, nainua mkono kwa kanisa nzima katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu uko Mungu, uko Mungu wa upendo, uko Mungu mwenye uwezo, uko Mungu haujashindwa na kitu. Kwa jina la Yesu, mkono wako utembee mahali hapa kufungua wote waliofungwa na ulimwengu wa giza, waliofungwa kwa nguvu za wachawi wafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaofungwa na ndoto mbaya kwa jina la Yesu wafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walioandikwa kwenye kitabu cha mauti wafunguliwe, wawe huru, wawe wazima tangu sasa, wawe wazima tangu sasa kwa jina la Yesu. Ambazo tumbo zao zimefungwa, ni watasa kwa muda mrefu, wanalia mbele zako, wafunguliwe, wapokee watoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mizimu toroka, mapepo toroka, vitu vinatembea mwili mzima kwa jina la Yesu ondoka, kwa jina la Yesu ondoka. Asante Mungu kwa kuwa uko Mungu, kwa kuwa unatupenda. Kuna wale wako mahali hapa, kuna wale hawakuja.
Na wao tunawaleta mikononi mwako Mungu, tukiwaombea neema yako ionekane juu yao. Asante Mungu, tunashukuru kwa yote unayoyatenda na yale utaendelea kutenda. Tunaomba hema chache, tunaamini umekwisha kutuhudumia kama watoto wako, kupitia jina la Yesu Kristo twaomba, amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ni hivi Mungu anatenda. Baadaye tutashughulika juu ya mtoto huyo,
Turaza gukurikirana uwo mwana,
ila tumalize kwanza programu yetu ya leo.
reka duheze ibikorwa by'uno munsi.
Jina la Bwana libarikiwe. Lazima afunguliwe, lazima afunguliwe.
Lazima abohoke, akenera kubohoka.
Ndiyo, Mungu yupo.
Imana irahari.
Sasa tunawaalika siku ya posho,
Turabahaye kaze umunsi wa gatandatu,
tunakuwa na huduma ya kuombea watu.
haba hari igikorwa cyo gusengera abantu.
Leo tuna programu zingine,
Uyu munsi tuba dufise ibindi bikorwa,
kama tungefululiza mpaka afunguliwe,
twari kubandanya akabohoka
lakini kwa kuwa tuna mambo mengine na kuruhusu wengine warudi manyumbani, tutafanya baadaye.
kuko dufise ibindi bikorwa no kugira ngo turekure abandi bagere, turabikora mu hanyuma.
Ba mdogo, asante kumleta mtoto huyu.
Mwakoze kumuzana, muze muramuzana
Mjikaze sana, mwe mnamleta kwenye ibada, ikiwezekana hata siku ya posho kwenye maombi mwe mnamleta.
bishobotse no kwa gatandatu umwana muze muramuzana.
Ningeshauri kwamba kama unajijua una vita,
Nari kuhanura nimba uzi ko ufise intambara, igihe tuba turiko
wakati tuko tunaabudu, simama hapa kuabudu,
turaza ngaha uhimbaze,
utapokea nguvu sio ya kawaida.
uzoyakira ubushobozi budasanzwe.
Kuabudu hapa haina mpaka.
Guhimbaza hano nta mupaka uhari.
Wanaposema kwa sifa na maabudu, njoo ukae hapa, utaona mkono wa Bwana unakuponya hapo hapo.
Bavuze guhimbaza no gutazira, mube mushika hano muzobona ukuboko kw'Imana.
Sawa, nafikiri tunamalizia hapo. Mungu atubariki waliosikia neno la Mungu wote, amen.
Nibaza yuko tugejeje hano. Imana. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu abariki mtumishi wake, yeye ambaye anamaliza kulisha kondoo za Mungu.
Amen. Amen.
Mungu amtie nguvu.
Imana ihezagire umukozi atuhaye turishije ijambo ryayo ry'Imana.
Amena. Amena. Tunafika ukingoni.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema sana. Kabla hatujafunga, tunasema asante kwa wageni wetu na siku ya Mungu karibu tena. Najua watu wa college mna break ya sijui miezi 4.
Bari
Kwa hiyo karibu Mahoro, leta na wengine.
Abanyeshuri mugihe muri break y'amezi 4, please turabasabye muzane abandi,
Mahoro ndio mwinjilisti wetu wa kuleta watu kutoka college mjini yote wenye hawakuye wakuye.
nzoza n'abandi bantu benshi bazoza.
Sawa, tunaenda kuomba. Baba Mungu, katika jina tukufu la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunasema asante wewe Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Mungu, kabla tumeanza tumesema uwe pamoja nasi, na tunaenda kumaliza tunasema mkono wako Bwana utufunike, damu ya Yesu itufunike. Tunaenda kubariki wanafunzi wanapoenda masomoni wiki nzima, walindwe na wewe. Vyakula wanavyokula huko tunavitakasa na kuviombea. Madereva wote tunawaombea, Mungu wetu, ulinzi na ukingo. Mungu, wanaofanya kazi tunawaombea kazi zao zidumu, tukiomba hata mapromotion katika jina la Yesu Kristo. Walio na mahitaji mbele zako waone majibu, waliokuwa wagonjwa waone uponyaji kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea amani ulimwengu mzima, bila kusahau nchi hii. Mungu wetu, tunaombea watoto wetu ulinzi na ukingo, Mungu wetu mtakatifu, na hasa tunaomba mwisho mzuri siku ile Baba, tukakuone, tusiteseke bure Baba, tukakosa mbingu. Baba, tunakubali kuwa watoto wako, kwa hiyo tulinde kama watoto wako. Tunaomba kama wanadamu, bali tenda kama Mungu. Tunakuonyesha ibada zitakazofuata Baba katika wiki hii, siku ya posho na Jumapili nyingine, tunaomba mkono wako ukatuatamie Baba. Kabla hatujatoka, tunaomba mguu wako utangulie mbele nasi tukufuate Baba. Wa malaika watuzunguke. Natuma malaika Baba Mungu wetu Mikael kule kunyumba zetu Baba, aende kuharibu zile ngome zote za kuzimu kwa Jina la Yesu, zile zinazosababisha tunaota ndoto mbaya, Baba, waende kuvunja kila madhabahu kwa jina la Yesu. Acha mkono wako, acha wingu lililoonekana kwa Waisraeli lionekane juu yetu kwa wiki hii nzima, mwezi huu mzima. Familia zetu walio wagonjwa wapokee uponyaji kwa jina la Yesu. Acha watoto wako tupokee chakula, tupokee kila kinachostahili kutoka kwako, tukienda kusimamisha kila hewa za magonjwa ya Baba inayotoka kuzimu ishindwe, isiwe na mamlaka juu ya kanisa lako. Tunaomba hayo machache tukiamini utatenda zaidi ya maombi yetu kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iambatane nasi sote sasa na hata milele. Amen. Chapia Yesu mikono.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Mungu ni mwema. Tusalimiane kwa upendo, tusalimiane kwa upendo.
Because